Kamara unamuita nani vile? Spiderman.
Kusema kweli
Anachomoa.
ni mechi ambayo nimeitazama bila kuenjoy. Ni mateso mwanzo mwisho, sababu kumbuka hii mechi inaanza mkiwa na negative, kwa hiyo unaanza tu mechi na pressure. Achilia mbali yale maneno ya kishujaa kwenye hamasa, lakini mechi iki
Na ulijivika mabomu au uliona?
mimi si Mpalestina wewe.
Ukajitoa mwanga mapema tu
Ulijitoa mwanga.
Mimi Mpalestina wewe. Kwa hiyo
Huogopi.
baada ya mechi kuanza pressure inakuchukua pale sasa, unakuwa hauenjoy. Goli la kwanza bado inakuwa ni 2-1 aggregate, goli la pili 2-2, lakini unaogopa kwamba huyu akipata goli moja hapa nalazimika mimi kutafuta magoli mengine mawili.
Inakuwaje?
Umeona hivyo kwa ngoma ngumu hiyo. Sasa unafanyaje hapo? Kwa hiyo pressure muda wote. Dakika 10 zimeongezwa, unashangilia kwamba nitafanya kitu hapa, lakini 10 zinaongezwa zinaisha bila bila. Hakuna kitu kimeniuma kama ile filimbi ya mwamuzi ya mwisho ile.
ya dakika 90.
Alafu unaona 2-2.
Kwa sababu mpira ulimgonga. Kwa hiyo akawa amechukua kwa ajili ya kuanzisha kama dead ball. Alivyochukua akapiga pa pa pa. Watu subhanallah.
Hapo waliposhika ukajua na uweka.
Mimi anauweka tuendelee kuubonda. Kumbe baba kamaliza. Penati sasa. Hey. Nikakumbuka robo finali ya kwanza tumetolewa kwa matuta na Orlando. Nafsi pale ikaingia uoga. Unajua ukiwa wanaita trauma, ukiwa na matukio baya.
Ya kuumiza
Kwa hiyo nikiwa ninakaribia tukio kama lile unapata mfadhaiko. Kwa hiyo nikaikumbuka ile robo finali ya Orlando ile. Anakwenda kupiga penati ya kwanza Jonas Gerard Mkude, inakula nginja ya juu, inapaa. Mimi roho yangu iko dhofi hali baada ya penati, lakini nikapata matumaini anaenda kupiga na Jean Charles Ahoua, lakini nikasema kama Ahoua ambaye ndo fundi wetu penati akikosa yeye, maana yake we are finished, kwa sababu ndio mtu mnayemtegemea na ndio mmemtanguliza aende akawape confidence.
Basi.
Akikosa yeye maana yake, na yule kipa wa Almasry namna ambavyo alikuwa anaitaka penati anachelewesha muda, nikajua amejipanga, sijui umeona kumbe zembwela tu, umeona bana.
Penalti. Muda.
Sembwela.
Sasa ikaanza chuma ya kwanza, bado amani hakuna hapa, inakwenda penati, anacheza na tena.
Kuna
Ukiangalia penati ya Jean Charles Ahoua, jamaa aliifuata akaigusa kabisa, lakini ilikuwa na pumzi ya moto
Yeah.
kaingia.
ikaingia. Wanakwenda kupiga penati wao, akakosa Kamara Spider akatokoa. Bado hali haijakaa sawa sawa, pressure iko 188 huko.
Pressure ilikuwa haijakaa vizuri. Aya.
Penati ya pili anakwenda kupiga, nikumbushe hapo sasa,
Na cha pili amekwenda kupiga. Basi imekata.
huyo huyo akaweka mkwaju wa pili.
Huyo huyo nani?
Mkwala
Mkwala Steven Mkwala Dese.
Alipiga mkwala desa.
Mkwala alipiga penati ya kifundi.
Alafu leo amepiga wa. Leo goli amepiga wa.
Amepigaje? Kaipigaje ile bango?
Kwa tuanzie kwenye goli.
Wa.
Tu.
Kama wewe.
Kwenye goli kwanza. Kwenye goli kapiga wa.
Tukachukua
Alafu kwenye penalty akapiga.
akachukua penati, ikaja wao wakafunga na kwa mtume, lakini nikasema hapa sasa sisi tushinde, tunatakiwa tusipoteze, sababu tayari basi goma limeenda enda, akaja Kibudi.
Uliahidi kwenye interview utatoa hela. Kibudi.
Nikasema sina wasiwasi, Rastaman never miss, Rastaman never miss.
Ya tatu hiyo. Never miss.
Akaweka mkwaju wa mbali.
Alafu ilikuwa ya ufundi.
Wewe anajua yule. Basi tumetoka pale, imekuja penati yao wao, Spider akacheza hapo sasa,
Amani.
Amani.
Moyo umetuama.
amani ikaanza kupatikana, malaika wa heri akaanza kunitembelea. Baba, hii tunavuka.
Tunavuka.
Hii tunavuka.
Tunavuka.
Akaja Shomari Kapombe, baba Esther.
Kamaliza.
Lakini Shomari Kapombe alipoenda kupiga penati ikanikumbusha Casablanca, sisi na Wydad Casablanca. Shomari alikosa penati, alilia vibaya mno.
Ndio. Na maneno alipewa pia.
Kasa Mungu Baba muokoe Shomari, iokoe na Simba Sports Club. Jezi kavaa namba ngapi? 12 mgongoni, maana yake anawakilisha wale watu wote.
Mashabiki
Kapiga mkwaju wa hatari sana pale. Sasa ndo nikawa nina confidence ya kwamba hii
jiulize sana. Hivi Simba bado mnatengeneza timu? Bado mnaijenga timu? Kwa sababu maneno ya kocha kila siku We are building the team, we are building the team, we are building the team.
Niliwahi kueleza Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo hamwezi kukaa kwenye lengo moja tu hilo hilo. Unatakiwa unatengeneza timu huku unatafuta na mafanikio. Na timu tunayotengeneza, sababu ili mwakani ujue timu uliotengeneza msimu uliopita, lazima uwe na achievement. Lazima uwe na notice kwamba nilifanikiwa hapa nikafeli pale. Kwa hiyo timu tunatengeneza, lakini kwenye kutengeneza lazima tupiganie kitu ili tuweze kuja kuweka mstari kwamba tulifanikiwa ama tumefeli.
Sawa sawa bana, wako waliosema kwamba hii hamvuki, yaani ule msemo wako waliubadilisha. Chochote cha kuwaambia wao sasa.
Kusema kweli hakuna ambaye alitarajia, hasa baada ya kuchukua chuma mbili kule Misri. Kila mmoja aliamini ya kwamba safari yetu imeishia hapa, lakini sisi tulisema hii tunavuka no matter what. Yani hata kama na ukiangalia kauli ya hii tumevuka tulianza nayo kabla hatujaenda hata kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo magoli ambayo tulifungwa kule Misri hayakutuyumbisha kwenye kampeni yetu ya hii tunavuka. Nafahamu wapo wengi ambao walikuwa hawataki kumuona Simba anavuka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliokuwa nao, na ndugu zanguni, maandalizi tuliyoyafanya safari hii yalikuwa ni maandalizi bab kubwa sana, yalikuwa ni maandalizi makubwa mno ambayo ilikuwa lazima tuvuke. Labda Mwenyezi Mungu tu angekataa, lakini kwenye juhudi za kibinadamu Simba tumefanya kila kitu safari hii, tulipania kufuzu.
Mmepania na mmefanikiwa.
Semaji, tumesikia kuna bonus kubwa ambayo imewekwa na Tajiri Mo.
Sasa ngojeni hapa, tungesogea si kwa huku, tungesogea huku.
Hii nafasi tu inaenda.
Rudi nyuma kidogo.
Wewe rudi nyuma kidogo. Hapo inaenda.
Hapa inaenda.
Sasa inabidi tuanze upya, si ndio?
Yes. Kuna bonus kubwa ambayo tumeisikia hapo semaji.
Wewe umeshachukua nyingi sana.
Semaji.
Sisi wengine tumeanza.
Tupo sana leo hapa semaji.
Wewe anza wewe.
Semaji, ngoja ulize la bonus alafu
Hii bonus tulioisikia hii na tuliona pia ile milioni 10 ya goli la mama.
Tuanze upya sasa.
Tuanze
tuanze upya.
Tupo sana leo hapa.
sasa na hii ya milioni 10 ya goli la mama.
Umeanza mbali.
Lakini tumesikia kuna hii ya Tajiri Mo.
Haya, tuanze na hongera. Hongereni kwa kufuzu hatua ya nusu fainali. Musa Pilipili Kamara anafanya serve nzuri, inawaweka Simba salama kwenye mikwaju ya penalti na mnafuzu. Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi?
Leo sitaongea sana kwa sababu sauti yangu haiko sawa sawa. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia nini tena?
Mike, tuendelee.
Mike ya nani? Kwa nini tena?
Endelee tuifai.
Naogopa wabaya watu, na kuna watu watakuwa wamekasirika mno sisi kwenda nusu finali.
Au siogopi. Uko salama.
Kwa hiyo
Wamekasirika?
tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kwenda nusu kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, kwa sababu hatua hii tulihitaji sana sisi kama Simba Sports Club. Tulihitaji kwa sababu ni miaka mingi na Simba hatujavuka kutoka hatua hii.